Hello my people. You know, there comes a time in life unajaribu kutulia hivi, unafikiria yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika. Sometimes unakosa majibu kabisa. But there is one thing ambacho kinanipa moyo kutokana kwa haya mambo yote ya Senior Dave. Mimi sasa nimeanza kuona, sasa nimeanza kuelewa Dante. Hey. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Na sasa mimi nina imani Mungu ambaye amemlinda Dante na amemprotect kutoka kwa huo msitu, anaendelea kuwalinda na hao wengine, na atawalinda mpaka ile siku watapatikana. You know, sometimes kwa sababu ya ile closeness ambayo tumekuwa nayo na Senior Dave, ile upendo ambayo tumejenga hapa, yani unafeel mtu amekusa Senior Dave, unaweza ukasikia ukaenda hapo ukaruka ukamrarua mpaka ukamumaliza. Yes, yani hutataka mtu aweze kukuambia mambo mbaya mbaya kuhusu mtu kama Senior Dave. Yani nasikia nikikuja hapo nimuone tayari hata asimalize kuongea, nimushike nimurarue nimumalize na hiyo mambo iishe. Mimi nimeweza kusikiliza Dante pole pole nikiwa nimetuliza nafsi yangu without pressure mpaka nimemaliza. Kiukweli hiyo mission ilikuwa kitu mbaya sana na ilikuwa na experience mbaya kwa wote ambao walikuwa hapo. Na pia narudisha kumbukumbu zangu nyuma, nakumbuka kiukweli hiyo siku yenye Senior Dave ameenda kuwa kidnapped, it is the day Dante alikuwa na Anita akienda kulipa ile pesa. Sasa ninakumbuka and I'm catching up everything Dante ameweza kuelezea hapa. Ndo manake mimi nimekuja hapa kukuambia kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa kuiangalia saa hii na kuiangazia zaidi. Kabla sijaweza kuendelea, yule ambaye haja subscribe, ninaomba uweze kusubscribe, tusonge mbele sisi sote pamoja, maana sisi sote mashabiki wa Senior Dave tafadhali. So ile kitu yenye iko hapa, kwanza vile nimekwisha kusema, yule Mungu ambaye amemlinda Dante kutoka kwa msitu wenye hakuelewa, aliingiaje hapo, njia ya kutoka hajui, lakini sasa yuko hapa. Mimi kwanza maombi yangu ni kuwa Mungu, mahali Senior Dave wako, protect them with your holy power. Zile nguvu ambazo Mungu ameweza kulinda Dante na akaweza kumuonyesha way through from the forest mpaka amefika. Then I believe hapa hapa tunaenda kuwaona wote wakiwa wameokolewa. Yes, unaweza ukaniuliza kwa nini? Nakwambia because I believe in prayers. Na kitu ambacho nimependa hapo kwa Dante, amesema, ameulizwa swali na DCI Njagi, wewe ulijuaje? Wewe ulikuwa na akili gani wakati unasikia kuna magaidi, badala uende mbele wewe unarudi nyuma? Unajua sometimes instinct yako inaweza ikakwambia there is something bad which is coming, na ukajikuta tu mwenyewe ukienda in a direction ambayo kwingine unaweza ukaona ni direction ya hatari, lakini kutokana na hiyo hatari ukapata umejisave. Now that is God who is at work. Huyo ni Mungu sasa ambaye yuko kazini. Mungu ndiye alifanya Dante akarudi nyuma. Kurudi nyuma, haya basi kila mtu alale chini. Yeye akalala mahali alikuwa. Kumbe ndiye ameokolewa. Hey, huyo ni Mungu. Kumbe ndio Dante amejificha huko nyuma, kumbe ndiye ameokolewa. Wale ambao wameenda mbele wakawa wamechukuliwa sasa na wale Majambazi. Kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua, kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana, it's because mimi nilikuwa very sure Dante alikuwa kidnapped na Dante ndiye alikuwa ameshika kamera. I've come to realize kumbe hakuwa Dante. That time Senior Dave alikuwa amepigiwa simu na Anita akuje kule kwa gari na yeye hakuweza kufika. Kumbe ndiye alikuwa amedecide, maana Dante hayuko, akatafuta cameraman mwingine, wakaweza kuenda kwa mission. Dante akawafuata baadaye. Yes, nimesikanisha hizo madot zote. Sasa naweza nikaelewa kile kitu ambacho kiliendelea. Cha muhimu hapa ambacho tunafaa kufanya sasa ni nini? Hiyo ndio jambo muhimu zaidi ambalo tunafaa kufanya. Sitaki kuongea kuhusu kikosi ambacho kimejiandaa ili kuenda kwa uokozi ama kimeenda, hilo sitaki kuzungumza kabisa. Maana the moment tunashika hapo sasa, hata gaidi anatekea kabisa na anasongeza macho mbele, ni kama anasikia mpaka na macho. Wacha hiyo kazi ifanyike kwanza vizuri vizuri, hiyo tutawaletea baadaye. That is why nakuambia uwe rocked, usubscribe ukingojea hiyo sasa inakuja. Lakini kwa saa hii kile kitu ambacho tunafaa kufanya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu yale maombi ambayo tunaomba kivyangu mimi ninaona yakijibiwa. Kwa mfano kama vile tumemwona Dante, mimi nina imani hayo ni yale maombi ambayo tunaomba yamejibiwa. Dante ameweza kukuja, yuko hapa sasa. At least kikosi kinaendelea kuongezeka. Dante, Mungu amemsaidia. Imagine vile ameelezea vizuri kabisa. Mimi nimejaribu kuimagine, yaani najaribu kujiweka pia kwa viatu zake. Umeenda kwa msitu wenye hukujua waliingilia wapi, walitokea wapi, shida imetokea, halafu sasa anza kutafuta njia ya kutoka, na unaitafuta sasa ukiwa peke yako, na wakati mumekuwa kundi yenge wengi, mumesunguka 2 hours kutafuta njia ya kutoka, lakini wapi? Na haya ameweza kupenya, sijui alitembea usiku wote, lakini amefika huku. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wacha tuombe zaidi. Tuombee wale ambao wako kwa mission. Tuombee wale ambao waliweza kutekwa nyara. Na mambo yote tutaona yakiwa sawa sawa. I believe that. Tukiwaeka kwa maombi, tujiandae vizuri, mambo yote yanaenda kuisha. So hapa sina mingi. Nilikuwa nashukuru Dante kwa kukuja kwake. Nashukuru kwa yale maelezo yote sasa nimeyasikia vizuri vizuri. Nashukuru sana. Mungu aendelee kukulinda, na Mungu yule ambaye amelinda Dante mpaka akaweza kutopoa, naamini anaendelea kulinda hao watu wengine mahali wako, na tutawaona hapa na macho yetu mawili. Muwe na wakati mwema. Kadri tunavyoendelea kupata news ninawaletea. Subscribe ukingojea, ninakuletea ile mipango na lile jeshi ambalo limejiandaa. Nimekwambia hivyo, nakuletea baadaye baadaye. We stay locked. Mambo yote ninaleta hapa. Muwe na wakati mwema.